All the suffering
yamezaliwa na laana, yamezaliwa na laana.
are birthed with the curse. They are birthed with curse.
Mungu wa mbinguni amenituma kufuta hiyo kesi.
Heavenly God send me to erase that case.
Yes.
Ambia jirani yako kesi yako imekwisha.
Tell your neighbor your case is finished.
Kesi yako imekwisha.
Wakati mkuu wa mkoa mheshimiwa anaingia, mpigie Yesu makofi mazuri.
While regional commissioner is entering, clap your hands to Jesus.
God bless you, God bless you.
Mungu akubariki.
Yes.
Huyu ni mtu wa Mungu,
This is the man of God.
yuko hapa.
He's here.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus. Stop clap.
Sema sitateseka.
Say, I won't suffer.
Sema sitalia.
I won't cry.
Sitahuzunika.
I won't be sad.
Nitafurahia maisha.
I will delight over life.
Unachotakiwa kujua, kwa nini Mungu ameniumba?
What you need to know, why God created me.
Mungu hajakuumba ili uteseke.
God, He didn't create you for you to suffer.
Mungu amekuumba ufurahie maisha.
God created you to delight over life.
Haikuwa kusudi la Mungu kwamba awe anashuka kuponya watu.
It was not the purpose of God for him to descend and heal people.
Mungu ameanza kuponya baada ya adui kuharibu watu na uharibifu kuingia.
God began to heal after the enemy destroyed people and destruction entered.
Lakini Mungu alimuumba mtu ili yeye ashuke uweze kumwabudu, arudi kwenye kiti cha enzi.
But God created a man for him to descend and you to be able to worship him, and he go back to his throne.
Ndicho kilikuwepo bustani mwa Eden.
That was what was in the Garden of Eden.
Lakini Adamu alipopotea, Bible inasema, unisikilize vizuri hapa.
But when Adam was lost, the Bible says, listen to me well here.
Maandiko yanasema Adamu na Eva walipokula tunda, walipoasi neno la Mungu, kilichotokea ni hiki: kila kitu kilianza kuwinda maisha ya mwanadamu.
The scriptures are saying, Adam and Eve, when they ate the fruit, when they rebelled against the word of God, what happened was this. Everything began to hunt human life.
Kila kitu kikawa kinyume na binadamu.
Everything was against human.
Kila kitu chochote ulichonacho
Everything. Anything you have
kikaanza kumwinda mwanadamu.
began to hunt a human.
Hata unachokitengeneza kinataka kukuua.
Even what you are making wants to kill you.
Mwanadamu akaanza kuwa na kiu na maisha, wakati mwanadamu hakutakiwa kuwa na kiu ya kuwa na maisha.
Human began to be thirsty with life, while human was not supposed to have thirsty of having life.
Maisha yalitakiwa kuwa na kiu na mwanadamu.
Life was supposed to be thirsty of men.
Mwanadamu akaanza kuwa na kiu na utajiri, wakati utajiri unatakiwa kuwa na kiu na mwanadamu.
Human began to be thirsty with riches, while riches needs to thirsty with men.
Nani mkuu kati ya wewe na mali?
Who is greater between you and treasures?
Mwanadamu anatakiwa kuwa na kiu na ufalme wa Mungu pekee.
Human supposed to have thirsty over the kingdom of God alone.
Ni lazima turudi, tufike mahali kiu ya maisha isiwepo moyoni mwetu.
We must go back and reach a place, thirst of life, not to be in our hearts, to have thirsty over the king.
Tuwe na kiu na ufalme. Maisha yatakuwa na kiu na wewe.
A life will thirst over you.
Kwa lugha nyepesi, unapokuwa na kiu na maji, maji yanakuwa.
In a very simple language, when you're thirsty with water, water becomes,
Unapokuwa na kiu na maji,